Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya fiziai al-Quran, kwa maana maarifa ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka tunaendelea katika darsa letu la maarifa ya sayansi ya Qur'ani. Lakini kadhalika leo tunakwenda kutazama kwa uchache kabisa al-usbuu thani, kwa maana wiki ya pili ya ujauzito biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema khalaqal insana min alaqa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema amemuumba mwanadamu min alaqin, kutokana na pande la damu. Tunaona sawa? Yani Qur'ani imeeleza tatawurat, kwa maana zile nini tunaita hatua mbalimbali. Waqad khalaqakum atwaran, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbeni kwa hatua. Ndio maana sehemu nyingine amekuumbeni mimmain, yani amshajin. Sawa? Mau amshajin ni nini? Tutaendelea kuona hapa katika darasa yetu. Tunakwenda sawa? Sehemu nyingine mimmain dafiqin, maun dafiqun yanakuwaje? Pia tumeanza kuona katika darasa letu lililopita, na leo tunakwenda kutazama wiki ya pili ya ujauzito, na ndio maalumati yanakuwa katika hali za namna hii. Tunakwenda sawa? Maalumati sio kutafsiri tu. Khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Hujui hilo pande la damu limepita hatua ngapi? Sasa wewe ukibaki kwa maana unataka al-Imamu Tabari ndio akufafanulie pande la damu linavyokuwa, wewe ni chizi na wewe ni mwenda wazimu, lakini kadhalika ilmu kwako imepita mbali kabisa katika hali za namna hiyo. Wale mabwana wakubwa wanakuwekea rumuz, alama, kama jinsi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea rumuz, alama. Khalaqal insana, amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Hizi zote zinaitwa rumuz, kwa maana alama za maarifa. Khalaqa, ameumba. Ukishasema ameumba, maana yake inatakiwa ujue hichi kilichoumbwa kimepita katika matirio gani. Hiyo ndo rumuz, alama. Al-insana, mwanadamu. Mwanadamu ni nani? Ili awe mwanadamu inatakiwa aweje? Hiyo ni rumuz, alama. Min alaqi, kutokana na pande la damu. Hilo pande la damu linatakiwa liweje? Alama hiyo. Ndiyo maana tunasema wana wa vioni pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin yamekuwekea alama, kwa maana hiyo alama inakuonyesha hapa pana Ilmu inatakiwa wewe ufungue sasa ile milango, ndipo utakwenda kukutana na ilmu mahala ilipo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndio utaratibu wa mambo jinsi yalivyo, kama unataka kuwa mwana ilmu. Lakini ukitaka kuwa mwana nukuu, utakuwa fundi sana katika kunukuu. Amesema al-Imamu Tabari, alaqi hapa ni damu tu. Kwa hiyo ukiwa ya kuku na yeye ni alaqi, ile damu ya kuku, yani umechinja kuku imeganda, alaqi ile. Sasa kwa hiyo maalumati lazima uwe makini katika kuyaendea maalumati. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo leo tunatazama al-usbuu thani, wiki ya ngapi?
Ya pili.
Wiki ya ngapi?
Ya pili.
Sasa wiki ya pili katika nini? Katika ujauzito. Alladhi yabda'u bil alaqa, ni wiki ambayo inayoanza katika hatua inayoitwa nini? Al-alaqa, kwa maana lile pande la nini? La damu, katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana? Na hiyo inakuwa fil yaumi sabi'i, inaanzia kuanzia siku ya ngapi? Ya saba. Watantahi takriban bil yaumi rabi'i ashara, lakini kadhalika na hii hatua huwa inaishia katika siku ya 14. Ndio maana darsa la jana tukaona namba 7 na mudhaafatiha pamoja na jumlisha jumlisha zake. 7 jumlisha 7 jumlisha, yani kila namba 7 kunakuwa kuna taurin, yani kunakuwa na hatua nyingine, yani inaisha hatua inaanza hatua nyingine katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Mwanadamu ameumbwa kutokana na namba 7. We mzee, kama ulikuwa hujui, kutokana na namba ngapi?
Saba.
Na ndio maana hata Qur'ani Mwenyezi Mungu kaiteremsha Sab'ul Mathani, ambayo ni sura ambayo ni nguzo katika swala, ambayo ina aya ngapi? Sio bahati mbaya. Mbingu ziko ngapi? Ardhi ziko ngapi? Tawafu mara ngapi? Jamarati mara ngapi? Sasa wewe hujaelewa nini hapo katika masala haya ya namba 7 biidhnillah. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Huyo ndo Allah, na maalumati yanapatikana hivyo, hayapatikani kwa kunukunukuu tu. Amesema Imam Tabari, Imam Tabari, maneno ya Imam Tabari yana maarifa. We mzee, kama hujaelewa maarifa ya al-Imam Tabari, basi tulia kimya, tafuta watu wenye maarifa wakupe maarifa, mambo yaende. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo siku ya 14 ndio siku inapoishia hatua ya nini? Al-alaqa, hatua ya pande la damu. Wa bidayati takwini tabaqati aljurthumia, na hapo ndipo panaanza mwanzo sawa wa hatua nyingine, ambayo hatua hiyo ni nini? Ni kujitengeneza tabaka inaitwa aljurthumia, mnaita kijusi. Kinaanza hapo katika mazingira kama hayo, yani kinakuwa kimtu ndani ya tumbo kama kimjusi tu, alafu unakuja unaleta mbwembwe duniani, wewe ndio hatari, hakuna kama wewe. Unaona jinsi wanadamu tulivyo, eh? Mwanadamu ni kiumbe dhaifu sana, mwanadamu ni kiumbe dhalili sana, lakini baada ya kufika hapa duniani yeye ndo anaona ni mbora kuliko mtu yoyote. Mbwembwe nyingi kabisa na mfano wa hayo haitakiwi. Shekh wangu mmoja aliwahi kugombana na mtu mmoja. Mtu anamwambia unanijua mimi? Anambia nakujua. Mimi unanijua wewe? Kaambia nakujua wewe, si mbegu za kiume za mzee fulani tu. Maneno magumu kabisa hayo. Jamaa akataka kupigana, anambia pigana. Si unataka kupigana? Pigana sasa. Maana unanijua mimi nani? Mimi nani? Sasa nani nani? Wewe ndo nani yani? Mpaka mimi nani? Mimi nani? Wewe nani? Wewe si mbegu za kiume za mtu fulani tu. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Aya, sasa hizi siku 14 hapa panaanza tabaka mpya inaitwa nini? Wa bidayati takwini tabaqati aljurthumia. Na hapo ndipo mwanzo panapoanza tabaka linaitwa aljurthumia, kijusi. Sawa, katika sehemu ya tumbo la mama. Kila mmoja miongoni mwetu alikuwa kama kimjusi tu. Sawa? Baadaye ukawa hivyo ulivyo hivi sasa. Kwa hiyo usilete mbwembwe wala nini katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Maana yake almauludatul kharijia. Hapa sasa tabaka ya kijusi inakuwaje? Hapa ndipo tabaka ambayo inayotengenezwa sasa ile umbile la nje biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Siku 14 hizo Allah subhanahu wa ta'ala anakuumba ukiwa ndani ya tumbo la mama, unaanza kutengenezwa umbile la nje katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Hiyo umbo la nje linaitwaje? Al-abaidairimis au al-abaidairimus. Al-abaidairimus, hili ni tabaka la nje linavyoumbwa, maana yake panaanza kutengenezwa ngozi nyembamba, kisha baadaye inakuja ngozi nzito kwa ajili ya kutengeneza umbo katika hali za namna hiyo. Hii ni siku ya 10 na ngapi? Siku ya 14. Allah subhanahu wa ta'ala anakutoa katika tabaka la al-alaqa, anakuja katika tabaka ambalo linaitwa al-jurthumia. Jurthumia sasa Mwenyezi Mungu anaanza kukuvisha nini? Ngozi ukiwa ndani ya tumbo la mama, na inaanza ngozi nyembamba katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Falyanzuri linsanu mimma khuliqa, inatakiwa mwanadamu awe na tabia ya kutafiti kaumbwa kutokana na kitu gani. Tunakwenda sawa? Lazima ufanye utafiti ili kumjua Allah na kujua utendaji wa Allah utakaokufanya wewe kujua ukubwa na wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukubwa wa Mwenyezi Mungu hautambui hivyo kwa kusoma tu khalaqal insana min alaq, alafu una tafsiri nyepesi kabisa, ameumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Habari imekwisha shekhe, wewe hakuna mwingine anayejua, unajua ni wewe. Kwa nini? Kwa sababu umenukuu maneno ya al-Imamu Al-Qurtubi. Ilmu sio hiyo. Tunakwenda sawa? Lakini wadakhilia, na katika tabaka hii ya jurthumia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anaumba maumbile ya nje, kadhalika Mwenyezi Mungu anaumba ukiwa ndani ya tumbo la mama siku 14 baada ya ujauzito, anaumba pia maumbile ya ndani ya mwili wako wewe unayeumbwa ukiwa ndani ya tumbo la mwanamama. Tusemeni la ilaha illallah. La ilaha illallah. Haya, hii inaitwa al-ando dairimus. Al-ando dairimus, hii ndiyo tabaka ya kuumbwa, yani ndani sasa ya mwili wako. Na hapa panaumbwa nini? Zile njia za maji, njia za damu, njia za hewa na mfano wa hayo, ndio panaanza kuumbwa hapo sasa katika hali za namna hiyo. Siku 14 tu hizo tunaitafuta 7 ijayo, kwa maana tunatafuta siku 21. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hizo anakutengenezea ngozi, kwa maana linaumbwa tabaka la nje, lakini kadhalika na anakutengenezea tabaka la ndani. Ndio panatengenezwa mishipa, panatengenezwa mifupa hapo, panatengenezwa nini? Njia za damu, njia za maji, njia za upumuaji. Hizo ndio njia zinazoitwa aljurthuma katika tabaka hili la tatu, katika wiki ya pili kwenda wiki ya ngapi? Ya tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana vizuri? Tunafahamiana vizuri? Yoyote miongoni mwetu, awe na mbwembwe nyingi, awe na mbwembwe ndogo, awe na nguvu nyingi au hana nguvu, awe mjanja sana au mjinga sana, awe na maarifa sana au asiwe na maarifa hata kidogo, hizi hatua amezipitia. Awe rais, awe mfalme, awe nani atakavyokuwa, hatua zote hizi kapita, na sisi wote tumepita. Hakuna mtu ambaye kakurupuka tu, labda Nabiyullahi Adamu alayhi salatu wassalam, yeye na hatua yake. Maana ukitazama Allah kwa namna anavyoonyesha uwezo wake, kaumba wanadamu katika aina nne. Kuna mwanadamu ambaye kaumbwa bila baba wala mama. Ni nani huyo? Nani anaweza kutuambia babake Adam? Nani anaweza kutuambia mama yake na Adam? Hakuna. Kwa hiyo ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu kamuumba hana baba wala mama. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuumba Nabii Adam kutoka katika kamuumba Bi Hawa kutoka katika ubavu wa Nabii Adam. Tunaona sawa? Katika lugha nyepesi tunasema Hawa anaye baba lakini hana mama. Kisha baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumba Nabii Isa alayhi salatu wasalam, anaye mama hana baba. Tunaona sawa? Kisha baada ya hapo tukaumbwa mimi na wewe, mpaka baba na mama ashughulike, ndio Mungu atie shani yake, ndio upatikane. Kwa hiyo ukimwona mtu anayetambua unamwambia wewe ni tendo la ndoa la mzee fulani na mama fulani, acha mbwembwe, habari imekwisha hapo.
Shekhe wangu mmoja aliwahi kunihadithi jambo gumu kidogo. Anaambia alikwenda mahala kwenda kufungisha ndoa. Sasa katika pale mahala alipokwenda kufungisha ndoa, shida ikawa iko sehemu moja. Mwanamke ni Wahabi, yani kwa maana ndugu zake ni mawahabi. Mwanamume ni watu wa tasawufu. Naona kazi hiyo. Hawa vijana walishaamua, sisi tunaoana, hamtaki basi sisi tutafanya zinaa. Naona balaa hilo. Sasa ikabidi mawahabi ndio watu wenye misimamo ya ovyo ovyo. Ikabidi sasa mawahabi wafanyeje? Wakubali, tutaozesha, tutafanyaje? Acha tuozeshe tu hivyo hivyo, shingo upande. Sheikh wangu ananiambia tumekwenda pale kufungisha ile ndoa, hakuna kuchekeana yani siku hiyo, yani kila mmoja kanuna yani. Yani ndoa inafungishwa kila mmoja kavimba yani. Hakuna story, hakuna kucheka, hakuna vitu vya namna hiyo. Sasa mmoja katika jamaa wa yule shekhe wangu alikuwa naye anamuuliza, shekhe, vipi bana? Mimi hapa sielewi elewi. Shekhe akasema, unajua kinachosumbua vijana wamekutana hawa. Sasa zile ashku zile ndio zinazotuletea shida sisi hapa. Ashku mnazijua sisemi Kiswahili chake inatosha. Ndio zimewaunganisha hawa, bila hizo hakuna. Tusemeni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo kuna wakati ndugu zanguni, mtu kujiona maarifa unayo makubwa sana, mbwembwe nyingi nani, havisaidii chochote wala ndo havikufanyi wewe kuwa ndio high classic. Ni yale yale waliopitia wenzako na wewe ndio umo umo tu mzee. Watu kwa starehe zao ndio ukapatikana wewe. Watu wamefanya starehe ndio wewe ukapatikana wewe mzee. Kwa hiyo usilete mbwembwe nyingi. Na kuna wengine wamekamatwa kwa nguvu. Sasa vile vitoto vya wale waliokamatwa kwa nguvu, shekhe, vinakuaga na shida hivyo vitoto vya haramu hivyo. Hatari sana. Mungu atulinde. Siku kuna watu waga wanakamatwa kwa nguvu, wanaitwa walibakwa au walikamatiwa na mfano wa hayo. Vitoto vya namna ile vinavyopatikana pale ni kumwomba tu Mungu. Mara nyingi sana huwa vinakuwa vya ovyo sana. Mara chache sana kuwa vimesimama vizuri. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha
Kwa hiyo ninapofika katika siku 14 kwenda siku 21, Mwenyezi Mungu anamuumba mwanadamu tabaka la nje, kwa maana anavishwa ngozi, sawa, anakuwa sasa mwanadamu anaanza kutengeneza umbo. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhana, katika siku hizo hizo Allah anaumba njia, taratibu za ndani, hatua za ndani, ndio zinapatikana mishipa ya damu, mishipa ya maji, si njia za hewa na mfano wa hayo na mazingira kama hayo. Katika siku 21 tu hizo, yani hapa ndio anaumbwa huyu mwanadamu katika hali ya namna hiyo. Aliyowafanya hayo ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiyajua haya utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Sasa anakuja mtu Wahabi, kasoma Uwahabi, maana kuna kusoma Uwahabi na kuna kusoma Uislamu. Sasa yeye Uislamu hakuusoma, kasoma Uwahabi, anasema anayosema Yusuf Diwani pale ni uongo. Kwa nini? Kwa sababu tu yale anayoyasema hatujayaona kwa Imam Tabari. Wapi kasema? Macho yako madogo uoni mzee. Lakini kadhalika wapi yale yamepatikana, mufasiri gani kafasiri vile? Hii kweli ndio elimu hii kweli? Mtu gani akisema maneno haya eti umuone ni mtu? Si unaona katika watu mapumbavu namba moja duniani hakuna kama jitu la namna hiyo. Hizi tafiti zote ambayo Qur'ani inataka watu wafanye tafiti imeishia kwa Imam Tabari. Imam Tabari kafanya kazi yake vizuri kabisa. Tafiti zinaendelea, zinazidi kubaini yaliyothibitishwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Hivi hizi hatua zote jamani hazijaelezwa ndani ya Qur'an? Wapi Qurtubi kayasema haya? Ndio ni iwe ni uongo kwa sababu hakuna mahala Qurtubi ameyasema haya. Amkeni jamani, ilmu iko mbali sana kutoka kwa mawahabi. Mawahabi hawana ilmu, ilmu iko mbele sana, mawahabi bado wamebakia nyuma. Hili ni tatizo kubwa sana, ni janga la taifa au janga la kimataifa kabisa.
Katika hali za namna hiyo. Inshallah Mwenyezi Mungu tunaomba atujalie kila la kheri, atufungulie ufahamu na uelewa uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Rabbi. Haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.